Mtakatifu wa watakatifu, tunasema asanti kwa Jumapili ambayo umeandaa mbele yetu ili tuje tushiriki katika neno lako, ili uweze kutubariki, ili uweze kutuinua, ili uweze kutufunza, ili uweze kutukanya, na zaidi ya yote ukatembee pamoja nasi. Tunapolisikiza neno lako, wacha Roho wako Mtakatifu akatamalaki. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Jimmy Njau. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana na amekuwa kiongozi na rafiki wa maisha yangu. Hivi leo habari ambayo mwito ambao tuko nao siku ya leo, yani theme, tunasema kuandaa bibi harusi wa Kristo. Kuandaa bibi harusi wa Kristo. Na kwa kimombo tunasema preparing the bride of Christ. Preparing the bride of Christ. Sisi wote ambao tumekusanyika katika kanisa hili, wakati mmoja tumehudhuria harusi. Tumehudhuria harusi, wengine tumeshiriki katika harusi, wengine wamekuwa wanandoa ambao walioana katika harusi. Na katika ile harusi tunapojitayarisha, kuna ile hali ya kujiuliza harusi itafika lini. Na katika kuandaa ile harusi, mara nyingi kuna kuanga na changamoto ambazo zinatukuta katika kuandaa ile harusi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuangalie vitabu kadhaa ambazo zitatuandaa katika kujua jinsi tunavyopasa kujiandaa kwa kuwa bibi harusi wa Kristo. Kwa haraka tutaangalia kitabu cha Hosea, Hosea 3:1-5 na Yeremia 2-1. Inasema ya kwamba ingawa huyu bibi harusi amejitayarisha, hajakuwa mwaminifu kwa bwana yake, hajakuwa mwaminifu, hayuko tayari kuolewa. Yaani Biblia inamaanisha ingawa huyu bibi harusi yuko, amekuwa hafuati mume wake vilivyo. Yaani amekuwa akifuata wanaume wengine. Biblia inamaanisha ya kwamba huyu bibi harusi ni sisi ambao tuko hapa duniani, tumekuwa hatuko watu waaminifu kwake Mungu. Tumekuwa tukifuata miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaia 62:4-5 inatuambia pia kuhusu huyu bibi harusi. Lakini Isaia inakuja na njia nyingine, inaanza kutupea matumaini. Inatupea matumaini ya kwamba ingawa bibi harusi yuko kwa wakati huu ataolewa na Bwana ambaye anamfaa. Bwana ambaye anamfaa. Na tukienda kitabu cha Waefeso 5:25 hadi 32, tunaona ya kwamba, tunaambiwa ya kwamba jinsi wanaume mpende wake zenyu kama jinsi Kristo alivyoipenda kanisa. Waefeso ndio inatuambia kwamba tukiongea kuhusu bibi harusi wa Kristo katika ule mstari wa 32 ndipo tunaambiwa ya kwamba huyu bibi harusi ni kanisa la Kristo. Ambia mwenzako ni kanisa la Kristo. Na kanisa la Kristo ni mimi na wewe ambayo tumeitwa katika ufalme wa Mungu. Tulikuwa tunapotea sana, lakini kupitia kwa damu yake Yesu Kristo tumekombolewa. Sasa tunafaa tuandaliwe ili tugojee Bwana harusi anapokuja tuwe tumetayarisha mioyo yetu. Tunatayarishwa vipi? Mambo kadhaa ambayo tunafaa kufanya ili kujitayarisha kama bibi harusi. Jambo la kwanza, kujitayarisha kwa kwanza tutapata katika kitabu cha Mathayo 25:1-4. Katika kitabu cha Mathayo tunapata wanawali 10 ambao walihudhuria karamu ya harusi. Lakini bwana harusi Alikaa sana kabla ya kuja. Tunaambiwa watano walikuwa wapumbavu na wale wengine watano walikuwa werevu. Wale watano walikumbuka kutia taa zao mafuta. Walikumbuka kutia taa zao mafuta ili giza itakapoingia watakuwa tayari kupata mwanga. Na tunaambiwa kwamba bwana harusi alichelewa na wote wakasinzia, wakasinzia na wakalala. Lakini usiku wa manane kukawa na vigelegele ya kwamba bwana harusi ameingia. Wale watano ambao hawakuwa na mafuta hawangeweza kumlaki bwana harusi. Wale watano waliokuwa taa zao zilikuwa na mafuta, wao ndio walienda kumlaki bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine waling'ang'ana kuambia wenzao mtugawie mafuta, lakini wakawaambia mafuta yetu haitutoshi sisi na nyinyi, kwa hivyo nyinyi hamwezi kumlaki bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kujitayarisha katika kama bibi harusi ni kuweka taa zetu mafuta. Ambia mwenzako kuweka taa zetu mafuta. Kuweka taa zetu mafuta ni kuweka neno la Bwana katika mioyo yetu, kukubali ya kwamba sisi ni Wakristo tulioitwa na Mungu, tuliookolewa, tutembee mioyo yetu imeandikwa neno la Bwana katika mioyo yetu. Taa zetu ziende na nini? Na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tunafaa kufanya ni kutayarisha hema. Hii hema ya bibi harusi sio kama hema zingine za kawaida. Hema ya bibi harusi lazima itayarishwe vizuri, lazima ing'arishwe, lazima irembeshwe, lazima ionekane ni hema inayowavutia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hii mili yetu ni hema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuiandae mili yetu, tuoshe mili yetu, tuwe wasafi, tuache Roho Mtakatifu apate nafasi katika mioyo yetu. Tuache kujipeleka sisi na miili yetu, Roho Mtakatifu afanye kazi katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, bibi harusi lazima akubali kuvaa vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama sisi ni bibi harusi ukubali kuvaa hilo vazi, vazi lililo maridadi, vazi ambalo limeng'aa, vazi la kupendeza. Na hili vazi ni vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali Yesu anje ndani yetu, atuoshe, tuitwe wanawake, watu ambao hawatembei katika dhambi, watu waliokombolewa na Yesu. Hivyo ndivyo jinsi moja ya kujitayarisha, kukubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu na tukiri. Sio tu kuja hapa kanisani, mienendo yetu, hema zetu, tunavyojipeleka, tunaonekana kama watu ambao wamejiandaa, watu ambao wako tayari kupokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa na neno la Bwana ya kwamba Mungu atakuwa nafasi katika mioyo yetu. Tunapojipeleka mbele za Mungu na kukubali Yesu awe Mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa watu watakatifu, tunakuwa watu ambao wamebadilishwa, watu ambao wameandaliwa mioyo yao kumpokea bwana harusi. Tusiwe watu ambao ni wapumbavu, watu ambao wanatembea wanajua kwamba giza itaingia, kwa sababu tumekumbushwa kwamba sisi wote tutalala. Simwesikia watu walilala wote 10, wote walilala, lakini bwana harusi alipofika, wengine taa zao hazikuwa na mafuta, hawangeweza kuingia karamu ya bwana harusi. Tukumbuke ya kwamba tumeandaliwa karamu, na hii karamu si ya kila mtu. Sio kila mtu ambaye ataingia katika hii karamu. Biblia imetuambia ya kwamba watachaguliwa, kwa kimombo wanasema elected. Kwa hivyo si kila mtu ambaye ataingia katika karamu hii. Ni wale ambao wamekubali Kristo, wale ambao wamejiandaa, wale ambao mienendo yao inafanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu katika kuoana lazima kuwe na masikizano. Lazima uangalie tabia za mtu ambaye unataka kumuoa, lazima uangalie mienendo, lazima uangalie kama mnapatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupatana kwetu na Yesu Kristo ni kumwamini tu, kujipeana kwake. Mioyo yetu tunapeana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba muda usio mchache Yesu anarudi. Mambo ambayo Biblia ambayo imenena tayari yanafanyika. Tumeona yakifanyika katika dunia hii na macho yetu hivi. Tumeyaona yakikuja na bado yatafanyika tukiwa katika ulimwengu huu. Na hivyo ni kwamba tunaandaliwa, tunaambiwa ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Ni wakati wetu ambao hawajamwamini Bwana, mjue ya kwamba muda ni mchache sana. Tunaitwa katika ufalme wa Mungu. Tunaitwa katika kufanya kazi ya Mungu. Wakati huu ambao tuna nguvu za kumfanyia Mungu kazi. Sio wakati tumelala. Kwa sababu wakati tumelala na taa zetu hazina mafuta, tukiamka ole wetu, tutakuwa tayari tumechelewa. Bwana harusi atakuja, lakini hatutamlaki. Wengine watamlaki, sisi hatutamlaki. Ufalme huu wa Mungu ni wetu sisi wote pamoja na watoto wetu. Kwa nini umekataa? Kwa nini umekataa? Umemfanya moyo wako mgumu kumpokea huyu Yesu Kristo ili awe Bwana katika maisha yetu, ili awe nguvu katika maisha yako. Tunakumbushwa ya kwamba adhuhuri ya leo tuwe watu wa kujiandaa, kwa sababu hivi karibuni Bwana yuaja. Bwana yuaja, na anakuja kwa sababu ya wale watakatifu, wale wanajuana na Bwana, wale wanaomkiri kama Yesu, wale wanaoandamana na yeye. Wacha tuwe watu wa kutembea katika mwanga wa Bwana, watu wa kujitayarisha, na ili atakapokuja bwana harusi, kwa sababu kitu moja tuko na hakika, bwana harusi hata kama amechelewa, hata kama amekaa muda gani, sisi hata kama tutalala, taa zetu zimeandaliwa, taa zetu ziko tayari. Akija tu hivi tutaziwasha, tumlaki, tumwambie Bwana, tulikuwa tumekugojea, karibu. Sisi ni wa ufalme wa Mungu, sisi ni wa kuishi milele na milele. Taji la uzima tutavishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio neno la Bwana ambalo nataka tusikie siku hii ya leo. Jambo la kwanza, ufalme wa Mungu na bibi harusi ambaye amejiandaa ni yule ameweka taa yake nini? Jambo la kwanza tukumbuke hivyo. Yule ameweka taa yake nini? Mafuta. Jambo la pili, miili yetu iandae na matendo mazuri ya Kristo ili Bwana Yesu atakapokuja akute watu wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tukubali kuvaa vazi la harusi. Tuwe bibi harusi ambaye tayari amejiandaa kwa bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ni wokovu. Tuwe tukitembea katika wokovu wake Kristo. Na wewe ambao hujapatia moyo wako Kristo, Bwana anakuita siku hii ya leo. Anakunenea na moyo wako. Anakunenea. Anasema ninakuja hivi karibuni. Moyo wako umetayarishwa. Hiyo hema yako, kwa sababu wakati mmoja utaondoka, hiyo hema itaondoka. Matendo yako yatakuwa namna gani? Je, moyo wako umekubali kutia taa yako mafuta, ama unatembea hivyo? Kwa Biblia imewaita wapumbavu, wale ambao wamelikataa hili neno. Siku ya leo, kama uko hapo na hujajuana na Kristo, Kristo anakunenea na kwambia, njoo katika ufalme wa Mungu. Njoo uokoke siku ya leo. Njoo umkubali Bwana. Iwaje hivi karibuni. Iwaje hivi karibuni. Je, atakukuta ukiwa mtu ambaye ametayarishwa ama ambaye hajatayarishwa? Karibu, ni siku yako, ni wakati wako, ni muda wako, ukuje mkubali Bwana kama Mwokozi wa maisha yako. Kwaya, tuongoze na wimbo tunapo wagojea wale wanataka kupeana maisha yao kwa Kristo. Tuongoze kwa wimbo mmoja. Wewe ambao hujamkubali Yesu, ni wakati wako.
Ukuje uokoke, uwe mmoja wa kondoo zake Bwana ambao wamejiandaa. Karibu uokoke, umkubali Yesu anene na moyo wako.
Ya Yesu,
Haleluya. Damu
ya Yesu,
damu ya Yesu husafisha kabisa.
Milele tutaimba
Haleluya, milele tutaimba.
Haleluya, milele tutaimba. Haleluya, asifiwe.